Mambo vipi mwanamichezo, ni brandi ya Dar es Salaam Young Africa ikiendelea kupepea katika soka la Afrika baada ya timu 10 zilizoteuliwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kuwania tuzo ya Club of the Year. Sasa baada ya mchujo uliopita zimebaki timu 5 pekee, na Young Africa ni miongoni mwa hizo timu ambazo zimeweza kufuzu kwenda kwenye kuwania tuzo ya Club of the Year. Timu ya kwanza ambayo imefuzu ni USM Alger, mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia Al Ahly kutoka Misri, mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na Wydad Athletic Club kutoka Morocco. Hawa ni washindi wa pili ambao walifungwa na Al Ahly katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu uliopita, na Mamelodi Sundowns ambao wao walitolewa katika hatua ya nusu fainali na Wydad Athletic Club, na pia Young Africa ambao ni washindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita baada ya kupoteza kwa kanuni dhidi ya USM Alger ambao ndio mabingwa wa kombe la shirikisho. Hizo ndo timu pekee ambazo zimefuzu kwenda kuwania Club of the Year kwa timu za kiume. Young Africa wamefuzu. Kumbuka awali CAF walitangaza timu 10 ambazo zilikuwa zinawania tuzo hiyo, ikiwemo CR Belouizdad kutoka Algeria ambao wameshindwa kufuzu kwenda tano bora, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast nao wameshindwa kwenda tano bora, Raja Casablanca kutoka Morocco wakishindwa kufuzu kwenda tano bora, Marumo Gallants na Esperance de Tunis kutoka Tunisia. Hizo ndo timu 5 ambazo zimekatwa ama zimeshindwa kufuzu kwenye kinyang'anyiro cha kuwania Club of the Year, huku zikisalia timu 5 pekee. Na pia magolikipa ambao waliteuliwa magolikipa 10, golikipa Young Africa Djigui Diarra alikuwemo kwenye kikosi ama kwenye orodha magolikipa waliokuwa wanawania tuzo hiyo, japokuwa Diarra ameishia kwenye kuteuliwa kwenye magolikipa 10 bora barani Afrika, huku akisalia magolikipa watano. Mohamed El Shenawy alikuwa kwenye kikosi cha Al Ahly ambacho kilichukua ubingwa wa ligi ya mabingwa msimu uliopita. Lakini pia Yassine Bono, huyu ni golikipa kutoka Morocco, lakini pia yupo Andre Onana, kwa sasa ni golikipa wa Manchester United kutoka Kameruni. Ronwen Williams ni golikipa wa South Africa, mabingwa wa African Football League kwa msimu uliopita. Naye yupo Edouard Mendy kutoka Senegal. Hao ndio magolikipa ambao wamesalia katika wale magolikipa 10 wakienda kuungana na timu 5 bora barani Afrika. Je, wananchi wanaweza kutoa tuzo hii?
Siku ya ugawaji wa tuzo, na tuseme kwamba bila kupepesa macho, Young Africa kwa sasa ni timu bora namba 5 Afrika, timu namba 5 kwa ubora barani Afrika.